Hii ni sehemu ya pili ya viongozi ambao walitembelea Bibokoboko maeneo kunako kabila la Wanyamulenge wengi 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 sana. Na hii sehemu ya pili ni William Amuri Yakutumba anaonyesha mara ngapi anaongea na kuonyesha ukweli wa ubaguzi ulianzia wapi, chuki, ubaguzi, jamii ya Wanyamulenge na jamii zingine ilitoka wapi? Je, wao ndio chanzo? Hapana, lakini inakuja kuonekana kuwa serikali ya zamani ambayo ilikuwa naongozwa na Rais Joseph Kabila Kabange ndio ilianza leta hiyo mambo ya ubaguzi. Sasa mie napenda tufuatilie hii game mwanzo mpaka mwisho, maana ni video yenye tulikamata kutoka kwa correspondant yetu ya benye balikuwa Bibokoboko na benye balikuwa na General William Yakutumba, benye balikuwa na conseiller wa president ambaye naye ni Mnyamulenge. Ni mengi haswa iliongeleka pale, na tukapenda kama vile gisi wasikilizaji wetu lazima muyapate, lazima muyaone na muyasikilize na mpate kuyachambua. Hii ni mada ambayo mimi na wewe inahitajika tuipartage na tuiangalie kiundani zaidi. Ni mada inahusiana na sisi Wakongomani kuhusiana na ubaguzi ambayo ilikuwa katikati yetu sisi Wakongomani. Alors, je crois que dans les bons, dans les temps, ushajiabonner, usha subscribe, utacommenter na utapartager hii habari, utacommenter na utapartager hii habari ama utashare hii habari na itajikaza uaime habari juu paske mu 5 premier ni batakuwa napata habari zetu kwa muda, bakuwa nazipata, ukuwa nazipata na wewe parmi ya wale watu benye wanapataka habari zetu kwa muda. Je crois que sitaongea mengi, lakini video iko karibu, itaongea vitu vingi na itasumulia mambo mengi kuhusiana na kufika Bibokoboko na nini haswa iliongelea kwa Bibokoboko. Karibu umsikilize General William Yakutumba. Hii ni sehemu ya pili.
Ndio maana tulichagua ingine serikali ambayo ilikuja, na hii serikali ilikuja ambayo tuko nayo leo ndio serikali ambayo inatafuta kutia amani kati ya watu, sababu serikali iliyopita ilitia uchonganishi, ilichonganisha makabila, na leo hii serikali ambayo inatafuta kututia umoja ilisababisha sisi wengine kukubali kusema no, tutafika Bibokoboko. Wakati ndugu alifika Jacques Kongolo, nadhani naweza kuwa mara ya tatu kukutana naye. Tuanze kukutana naye Uvira kule. Mambo mengi tuliongea, mambo mengi tu, na mambo mengi tuliambiliwa na rais kwa ajili ya kuleta amani kati ya watu. Kwa kitu kimoja kenye tunapaswa kujua au kuelewa, kuna kitu tunapaswa kujua au kuelewa. Sisi leo tunaitwa wazalendo. Masiku ya zamani tuliitwa majimaji. Rais Tshisekedi anakuja anatuita sisi wazalendo, na akasema wazalendo wanapaswa kuwa watu ambao wanafata mipango pia ya rais kulingana na vision yake. Na sisi tulisema kweli tutafata mipango ya rais na tutafata vision ya rais. Donc message yenye ndugu Jacques Kongolo analeta hapa ni message mzuri ambayo sisi wote tunapaswa kutii, ambayo inatoka kwa chef de l'etat. Yeye ndio garant wa nation, yeye ndio anajua politiki yake inakwenda wapi, na sisi tulikubali tukue soutien yake. Mzalendo leo kuna watu ambao wako na confusion hata kule kukabila za Babembe, Bafulero, bengine na bengine, batu ba mingi bangana na maconfusion. Mzalendo ni jeshi la akiba la jeshi la serikali. Sisi tuko jeshi la akiba, na ikiwa tuko jeshi la akiba hatuwezi kwenda tofauti na jeshi la serikali. Lakini kitu ambacho mutaelewa, na ngambo za Babembe na ngambo za watu wenye kwa Bibokoboko na makabila ingine, Kuko mabrebis égarées, sijue kama naeleweka pale. Kuko mabrebis égarées, yani kuko watoto ambao wako na silaha tofauti na mpangilio ambao uliko sasa, na ni wengi sana, ni wengi sana sababu nasikia hapa tangia mwezi wa tatu, tangia mwezi wa tatu, tangia mwezi wa tatu. Sisi kama vile uongozi wa wazalendo, mimi nilitoka huku mwezi wa pili, nilielekea wapi? Muplaine ya Ruzizi. Mission ya mzalendo, huko mtu anaweza kudévier mission. Mission ya mzalendo haiko kitu kingine. Mission ya mzalendo ni kucombattre agression étrangère. Sijue kama naeleweka. Tunapiganisha uvamizi wa kutoka nje kama vile mission ya FARDC. Tunapiganisha adui wa kutoka nje wa kuja kuharibu nchi yetu. Ikiwa uko adui unatoka, hatutakuacha na amani. Tunapaswa tukucombattre sababu unapenda kuharibu nchi yetu, na tutakucombattre. Hapana sisi wenyewe, tutakucombattre chini ya uongozi wa FARDC. Na ndio maana mkongomani yoyote anapaswa kusimama sababu ya kuchunga eneo ya Kongo. Adui haiko, mimi nasemaka wazi kama adui haiko kabila fulani, adui haiko kabila fulani. Hata leo ukienda kwa M23 utakuta kabila zote ziko kule. Nasema bongo? Hakuna Wabembe, hakuna Washi, hata Wakongo wakule Kongo, wakule chini nani Bakongo wako, na wote wanatembezwa na nani? Wanatembezwa na Kagame kule kwa kuja kuangamiza nchi yetu huku. Eske tutaacha tu hivi tucroiser tu? Lakini sasa watu wabaya wale ambao mimi nilisema wa brebis égarées, uliye kufa adui, munielewe vizuri, uliye kufata adui wanafata mtu fulani, uliye kufata adui wanafata kabila fulani. Tuliviona, tuliwahi kuviona hata wakati wa Songa Mbele, paske hii situation ilianza wakati ya Songa Mbele. Batu ba mawazo mubaya, batu wa mawazo mubaya walikuja angamiza watu hapa, na watu wa mawazo mubaya walitoka hapo kwenda kuangamiza watu huku chini. Nadhani iko vile na ile, kama hatujakuwa na ukweli miongoni mwetu, sisi tunaogopa Mungu. Kama hatujakuwa na ukweli, sababu Mungu anapenda haki na ukweli, haki na kweli. Useme ukweli, kitu unasema ndani ya roho yako ikuwe ya ukweli, isikuwe mimi sipendeki hypocrisie. Vitu ya kwenda hivi à gauche à droite, à gauche à droite, hapana. Huku kama utapata habari conseiller, nilishaka fungisha babembe ba mingi tu huku chini na kuwapeleka. Nadhani colonel angekuwa hapa, wabembe wengi tu wa ndugu zangu, kuona huku hivi anaingia musiasa ya adui, funga peleka. Mimi napeleka sababu huyu anatafuta kuharibu nchi yetu. Bandugu yangu mimi niko nalaumika mpaka leo sababu kupeleka wandugu hivi beko Ndolo ba mingi benye mimi naisha peleka waharibifu. Kama mtu ni mharibifu, hatutachagua huyu ni kabila fulani wala huyu ni kabila fulani, kadiri vile anasema hapa, sababu kabila zote ziko ndani za uharibifu. Ndio maana mimi nasema tukue wazi, tuseme ukweli, tusiingie mumambo ambayo isiyo stahili. Tusimame kwenye msimamo wa kusaidia serikali yetu iko ndani ya kutafuta amani, na sisi tutafute amani.
Uoga hapa anakamata ng'ombe ya mtu akutumwa na mtu,